Njoo ulivyo, usihesabu makosa. Njoo karibu, utaona uzima. Mchungaji Samuel Muhindi.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakupenda. Tukienda kusikia kusoma neno lako, utupatie roho ya kuielewa, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nakushukuru, amen and amen. All my listeners, my viewers, I bless you in the mighty name of the Lord. We are going to hear the word of God in the book of Zephaniah 3 verse 17. For the Lord your God is living among you. The Lord your God is living among you. Mungu alisema, you are the house of the Lord. You are the vessel of the Lord. And whoever we are going to destroy you, whoever we are going to kill you, he is going to get judgment because you belong unto the Lord. And our Lord is living among you. He is a mighty warrior. Our Lord is living among you and he will save you. Atakuokoa. Mungu anaishi ndani yako na Mungu atakuokoa kulingana na mipango michafu mibaya ya shetani. Whoever will destroy you is destroying the temple of the God and you will be destroyed. Wale wote wauaji wanaua watu, ujue unaharibu temple ya Mungu, unaharibu kanisa ya Mungu, because Mungu haishi kwa makanisa haya tunajenga makubwa. Anasema anaishi ndani yetu. Yesu ako ndani yako, na ndio alisema wacha tuumbe mtu amefanana na sisi. Wewe umefanana na Mungu, wewe unafanana na Yesu, na akaweka roho wake ndani yako. Whoever we are going to kill you and destroy you, you will be going to be destroyed by God because of this. You are the house of the Lord. You are the temple of God. You are not ordinary person. You are special person created, made by our Lord Jesus Christ. Mungu anaendelea na kusema, and those who created war on you will not succeed in Jesus' mighty name. Wale wanapanga kukupiga vita na kupigana na wewe hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu ako ndani yako, na hakuna mtu amewahi kupigana na Mungu akashinda vita. Goliath alijaribu kupigana na kijana kimdogo ambaye roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Mungu alikuwa ndani ya Daudi. Wakati Goliath alienda, he was a giant, he was a fighter, experienced fighter. Lakini wakati walienda kusimama na Daudi aumpige, Goliath akaanguswa, one touch, aligongwa akaanguka. Ile panga alikuwa anabebea mtu wa Mungu ndio ilimkata kwa shingo lake. Panga yoyote na mipango yoyote watu wanakubebea wakumalize, ndio itawamaliza katika jina la Yesu, because you are not ordinary person, you belong unto the Lord and the Spirit of God is living among you. Our God ako ndani yako. Biblia inaendelea kusema, hallelujah, he will calm all your fears. Chochote unaogopa Mungu ataisimamisha sahihi katika jina la Yesu. Huyo mtu unasema yeye ndiyo hatari, akisema kitu na kwenyu haguswi, yeye ndiye wa mtu ya kupigana vita. When we call upon the name of the Lord, he is going to be brought down. God will going to bring them down like the way he did to Goliath. Goliath was frustrated. He was brought down. Watu walikuwa wanamfuata wote wakatoroka. Wewe unasumbua watu ya jamii yenu, una wengine unafuatwa na uko na supporters wengi sana. We are going to call upon the name of the Lord, na utaangushwa chini, na wale wanakushikilia kupiga watu wa kwenyu wote watakutoroka, na wale unawapiga Mungu atawainua, atawabariki na watapelekwa mbali katika jina la Yesu. Wewe unalia, umeteseka sana maana ya vita ambayo umepigwa. Umepigwa vita mingi sana huko kazini, umepigwa vita mingi nyumbani, umepigwa vita mingi na majirani. Wacha nikwambie, kuja tulilie Mungu, kuja tuite Mungu, na hiyo vita itakuwako tena. And all those enemies, you are not going to see them anymore.
Moses was told by the Lord, "Tell the people of Israel to come here and call upon me. I will come down, and those enemies following them, you will never see them again." Wakati walilia Mungu, oh, maadui walikuwa na wafuata. Wakati walienda kuvuka Red Sea, maadui wakawafuata, they were swept away by the Red Sea. All those enemies who are following you are going to be swept away by the Red Sea in the mighty name of the Lord, because the Lord is living among you. The Lord Jesus Christ is in you. He is inside your body. You are the vessel of the Lord. You are a very important person unto the eyes of the Lord. Hallelujah. And that is why he is protecting you. Anaendelea na kusema in verse 19, I will deal with those who oppress you, and will save the weak and helpless. I will bring those who were cast away. I will give a long and fame to my father exiles. Whenever they have been mocked and ashamed, I, the Lord, have spoken. The Lord will going to bring them back. He is going to give them a long life. Na watajulikana sana, na watakaa miaka mingi, na wale wanafinyiliwa chini, wanakaliwa na mapepo na shetani, Mungu atawainua, atawaondolea magonjwa. Na kumbuka, msichana yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekaliwa, alikuwa anaenda siku moja na wheelchair, akakaa mwaka mzima akikuwa mgonjwa. Siku moja Mungu akaniambia, "Call unto me and I will do great and mighty things." Nikalilia Mungu, nikaita watu kwa nyumba yangu, tukakunywa chai, tukainua mikono, tukashukuru Mungu. After some few months akasimama na akaanza kutembea na akapata kijana mzuri sana. Oh, alizaa mpaka watu wakasema kuna Mungu mbinguni. Na hiyo kijana sasa ako na miaka 2. Tumeona mkono wa Bwana after kulilia Mungu. In the book of Numbers 10 verse 9 to 10. When you arrive in your land, when you arrive in your land and go to war against your enemies who attack you, sound the area with a trumpet, with prayers. The Lord your God will remember and rescue you from your enemies. Hata wakati tunaenda kwa nchi yetu, mapepo na maadui wakitupiga vita, tunaita Mungu, tunalilia Mungu, and He is going to rescue us from all our enemies. Let me tell you, all those enemies who are following you are so powerful. They know how to fight. They have got experience of war. But when we call upon the name of Jehovah, God, we are going to bring them down and we are going to be rescued in the mighty name of the Lord. May our God rescue you now. May you start crying unto the Lord. May you start calling upon the name of Jehovah. Wewe unanyang'anywa shamba na watu wenyu. Wewe unapigwa vita na watu wenyu. Kuja tuombe and the Lord we are going to be with you. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunainua jina lako because you are going, my Father, to rescue us from all our powerful enemies, and all the glory and honor shall return unto thee. In Jesus' name we pray, believe. Amen and amen. May God bless you.